Salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli as-sayd wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fastadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab. Hurrimat 'alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla lighayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Aya tano tu hizi, lakini umeziona jinsi zilivyokuwa refu, zimeshiba. Kwa hivyo sura hizi tulizokuwa tunakwenda nazo ni sura zenye aya ndefu ndefu. Arafu Sahi Maida nayo Nisa kiasi, Al-Imran, Al-Baqara aya zake sasa ni ndefu ndefu. Aya moja inatosha kusalishia na inakuwa kama sura tu ya kijuzuu cha amma. Tungeamua kwenda mbele huko aya 6 tungekutana kidogo na maudhui tofauti, na nadhani pande hili pia peke yake litatupeleka mpaka tukafika mahala hatutolimaliza. Sura inaanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Ziko baadhi ya sura zinaanza hivi ikiwemo hii, enyi ambao kwamba mmeamini, inawaita waumini. Na tumesema mara kwa mara na tunakumbushana tena kwamba Qur'ani inaweza kawaita waumini, inaweza kawaita binadamu, inaweza kawaita hata makafiri, inaweza kawaita wanafiki, kwa sababu wote hao inazungumza nao. Ingawa kitabu hiki kwa asilimia kubwa kinazungumza na waumini wa dini ya Kiislamu, lakini hata wasioamini pia wanazungumzwa ndani ya kitabu hiki, kwa sababu kitabu hichi ni hudan linnasi, ni muongozo kwa watu. Sasa watu ndio wako aina hizo, kuna wanaoamini na wasioamini, kuna wenye imani yako na wenye imani nyingine, na kuna wanafiki pia, na kuna wanaopinga imani yoyote. Wote wapo katika jamii ya watu. Kwa hiyo Qur'ani inazungumza na watu wote. Kitabu cha waumini kwa sababu ndio waliokiamini, lakini kinazungumza na yoyote. Na ndio maana wakati mwingine wanalalamika baadhi ya watu, kwani hiyo Qur'ani yenu inatuhusu sisi? Inakuhusuni, kwa sababu hichi ni kitabu cha watu wote, hata kama hamkiamini, lakini kinazungumza na nyie msiokiamini pia. Sasa mkitaka msitake, hayo ni yenu nyinyi.
Lakini kinazungumza na watu wote. Hapa kinasema na wale walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, aufu bil uqudi, timizeni makubaliano. Kitu chochote mnachokubaliana basi mtimize vile mlivyokubaliana. Aufu maana kutimiza au kutekeleza. Na aqdi ni mkataba au makubaliano. Hata ile ndoa imeitwa aqdi kwa sababu pale pana makubaliano. Nimekuozesha, nimemuoa au nimekubali kumuoa kwa mujibu wa mahari tuliyokubaliana, kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna Mtume. Ni agreement ile pale, ndio ikaitwa aqdi. Na biashara vile vile ni makubaliano. Kupangisha mtu kodi ni makubaliano. Kumwajiri mtu afanye kazi ni makubaliano. Hata uchaguzi ni makubaliano. Kwa sababu unaposimama kujinadi uchaguliwe, si unaweka ahadi kwamba mimi nikichaguliwa naahidi ndani ya kipindi changu cha uongozi nitafanya 1, 2, 3, 4, na watu wanaokuchagua wanakuchagua kwa makubaliano hayo. Kwa nao ni mkataba pia. Lakini huku kidogo inaonekana kama mwepesi mwepesi. Si mwepesi. It's an agreement baina ya wale wapiga kura na yule anayechaguliwa. Si tu katika mtazamo mkubwa wa nchi, hata katika mtazamo wa taasisi. Kama mmefanya kwenye taasisi yenu mchaguliwe viongozi wa chama cha mpira kwa mfano katika nchi, ni makubaliano baina ya waliopiga kura na nyinyi mliowekwa pale. Na ndio maana kuna vote for no confidence, iko kura ya kutokuwa na imani. Ina taratibu zake, unapiga kura sina imani naye, kwa hivyo anapokwenda ikiwa walio wengi wataunga mkono anaondoka. Nchi nyingi hawataki vote for no confidence, lakini zipo. Na kwenye mataasisi kuna vote for no confidence, anatoka mtu hatumwamini. Kwenye bunge speaker anatolewa kwa vote for no confidence. Kwa hivyo hata hizi kura nazo ni makubaliano. Lakini ndio kuna watu tena wanakuja wanatuambia uchaguzi haramu na hivi na nini. Hiyo ni masuala ya mitazamo. Lakini katika kuielezea habari ya kutimiza ahadi ni pamoja vile vile na wanasiasa au watu wote wanaochaguliwa. Hata imamu wa msikiti japokuwa anateuliwa au anapendekezwa, lakini yako mambo tunakubaliana kwamba wewe ukayafanye haya na haya usiyafanye. Kwa hivyo zote hizo ni lazima zitekelezwe. Tumefahamiana? Masheikh wetu wengi wa zamani walipokuwa wakipita kwenye aya hizi wanachukulia yale mambo labda ya biashara, kukodisha, ndoa, hawaitanui ile dhana ya makubaliano. Dhana ya makubaliano kubwa, hata makundi haya hija, sio mtu analipa gharama kwa makubaliano kwamba atapelekwa Madina, atafanywa hivi, atapelekwa hapa, atasimamiwa hili, ni makubaliano yale. Na kwa hivyo viongozi lazima wayatekeleze yale, wakiacha kuyatekeleza yale litakuwa ni tatizo yote atakayokuwa. Kwa hivyo Waislamu kwa ujumla wake, aufu bil uqud, timizeni makubaliano mnayofanya. Tena hata mkifanya na wasokuwa Waislamu, madhali mlichekecha vizuri yale makubaliano yenu, mkakubaliana tukafanye 1, 2, 3 ambalo linatuhusu sote kama binadamu, linatuhusu kama raia wa nchi hii, mtekeleze yale mliyokubaliana. Madhali mmetengeneza makubaliano kwa kutizama na dini yenu kwa kiasi gani inaheshimiwa katika yale makubaliano. Usifikiri ni baina yenu tu nyinyi Waislamu na wasokoa na Waislamu wenzenu, hata wasokoa Waislamu pia lazima kutekeleza. Aufu bil uqud. Imeishia hapo amri hii, lakini kama nilivyosema ina utanuzi mkubwa sana katika maeneo ambayo inafanya kazi, na ni amri pia. Wal amru lilwujubi, na amri ni ya wajibu. Ma lam yasrifu sarif, ikiwa akijaja kitu cha kuipunguzia makali ya wajibu itabaki kuwa ni wajibu. Ni lazima kutekeleza makubaliano. Uhilla lakum, imehalalishwa kwenu bahimatul an'ami, mifugo ya wanyama hoa au wanyama fugwa. Kiswahili cha zamani wanaitwa wanyama hoa. Wanyama fugwa ndio an'am, ni domestic, wanaitwa domestic animals. Hawa wanakuwa cattle kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Hawa wanaingia katika an'am. Na wanavyuoni wa Kiislamu wanakubaliana juu ya aina hizi nilizozitaja kuwa ni an'am.
Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wanakubaliana wote hawa ni an'am. Katika neno al-an'am wanakuwemo, kwa sababu wanyama hawa wanaishi na binadamu na kula yao inategemea binadamu anavyokaa nao. Akikaa nao kwa uhusiano mzuri wanaishi naye vizuri, akikaa nao kwa uhusiano mbaya, moja kati ya wawili wataumia, ama binadamu ama huyu mnyama. Na mara nyingi wanyama hawa ndio wanaumia, kwa sababu mbele ya binadamu wanakuwa hawana ujanja mwingi. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo mbele ya binadamu wanakuwa hawana ujanja mwingi wa kumzidi binadamu. Ingawa ngamia naye akidinda, hey, anakuwa mkorofi, mkorofi vibaya sana. Hata ng'ombe akiwa mkorofi anakuwa mkorofi kwa kweli, anapiga mapembe sawa sawa kama wale wakina Kingwele na Kipole wale, kwa sababu wanasema wako wanavutishwa bangi wale, kwa ajili ya kuwacheza wanawavutisha bangi. Anazibwa pua, alafu anatiliwa bangi iliyowashwa mdomoni. Kawaida ukimziba pua atavuta pumzi kupitia mdomoni, anavuta, alafu wanamwachia pua, moshi unatoka, wanampeleka tena pafu ya pili, pafu ya tatu. Akizipiga pafu tano sita, wanamwacha kidogo, anatikisa kichwa. Ana hatari. Wanafika mahala wanapata kichaa wale, wanapata kichaa. Lakini almuhimu hawa ni domestic. Ng'ombe, kondoo, ngamia, mbuzi, domestic, wanaishi pamoja na sisi. Hawa wanazuoni wote wakubaliana kwamba wanaitwa an'am. Sasa nje ya hapo wako wanaosema an'am pia unaweza ukawaongeza wale wanyama ambao tunafaidika nao kwa namna inayofanana na hawa. Kwa mfano nyati. Nyati hafugwi kwa kawaida na binadamu, lakini hata wakienda kumwinda wanafaidika naye kama wanavyofaidika na ng'ombe, kwa maana wanapata kitoweo, wanapata ngozi, wanapata pembe. Na ng'ombe ni hivyo hivyo. Lakini nyati ni mshenzi, ni wild, ni wa porini. Huwezi kumkama nyati maziwa. Mganga wa kienyeji kwambia ubunge unaotaka utaupata, kaniletee lita moja maziwa nyati, ujue kakutesa. Unayapata vipi? Kazi yake ngumu, unaweza ukayapata kwa kazi ngumu sana, kwa sababu hana urafiki na binadamu. Na wamejaribu kuchukua watu nyati wadogo wakawaleta kuwafuga pamoja na ng'ombe. Mwanzoni wanaonekana kama wanajaribu jaribu kwenda sambamba na ng'ombe, lakini wakishapea wanarudia ushenzi ule ule. Wanachoma pembe, wanafanyaje wanafanyaje. Kwa hivyo imeonekana nyati ni vigumu sana kumleta katika mazingira haya ya kibinadamu, kukaa naye katika ujirani. Lakini kwa mfano nadharia ya Abu Hanifa asema nyati, twiga, paa wote anawaingiza katika an'am, kwa sababu anasema madhumuni ya binadamu akimpata atakuwa yale yale. Akimpata twiga atamtumia kwa kitoweo na ngozi yake ataifanyia ngoma au mikanda au viatu au kitu kingine. Akimpata paa hali kadhalika. Akimpata nyati hali kadhalika. Hata akipata wale pofu, wanaitwa pofu kule bara, ng'ombe mwitu. Yuko ng'ombe mwitu anaitwa pofu. Kama ng'ombe naye, lakini ukimwona tu kama ng'ombe usimsogelee huyo. Ana balaa. Ni mshenzi kweli kweli. Sasa je, hawa tunaoingiza katika orodha ya an'am au hatuwaingizi? Ndio mzozo wa wanazuoni. Wale wa mwanzo leo wataja wanakubaliana wote, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, wale ni an'am. Hawa wengine. Na tofauti hii inatupeleka mbali, inatupeleka kwenye maeneo makubwa, kwa mfano matatu. La kwanza, je, katika hija mtu anaweza akachinja nyati? Maki kule kuna kuchinja ng'ombe, mbuzi au kondoo au ngamia. Je, anaweza kuchinja nyati au anaweza kuchinja twiga au anaweza kuchinja paa? Swala mjadala. Wale waliosema wamo ndani ya an'am wanasema anaweza. Lakini unamchinja vipi dokta? Wewe unajua mambo ya kuchinja anapokuwa kule. Twiga unalichinja vipi? Labda ulipiga risasi au uje nalo ushalipiga risasi za miguu, ushalivunja vunja ndio unalikokota. Yanaonekana kazi yake wale wanyama wa porini ni kubwa zaidi kuliko kazi ya hawa wanyama tuliokuwa tunaishi nao karibu. Na paa na swala kongoni. Sasa wako wanaosema inafaa katika eneo hilo ndo ikiwemo Abu Hanifa asema inafaa, Na katika eneo la pili ndio hii kuchinja udhiya huko sisi siku ya Idi ya mfungo tatu. Kwa sababu unaweza kuchinja ngamia, unaweza kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, twiga, swala, pofu, nyati, chochote utakayochinja kitakuwa udhiya tu. Kwa hao wanaokubali, mpaka hawa porini wanaweza wakaingia katika ile maana ya al-an'am. Na jingine ni katika eneo mfano lile la akika, akika ya mtoto. So kunatakiwa mbuzi kule wawili kwa mtoto wa kiume na mwanamke mbuzi mmoja. Asija ukichinja paa au ukachinja ng'ombe au ukachinja nyati au ukachinja twiga au ndo wale swala wenye mapembe kama yameka kama matawi ya miti. Sasa wale wanaosema hawaingii katika naam wanasema hapana, huwezi kuchinja. Wale wanaosema inaweza kuwa katika naam wanaruhusu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na kwa hivyo katika maeneo yote yale ya kuchinja ambayo yatahusu ibada, mjadala huu utaendelea kufanya kazi baina ya naam ni nani katika maana pana au katika maana finyu. Twende, limechukulia muda sana hili bahimatul an'am, eh? Illa ma yutla alaikum, isipokuwa vile vinavyosomwa kwenu kwamba havifai msiviingize, kama vile nguruwe kilichokufa chenyewe, kilichochinjwa kwa ajili ya mizimu. Hivi mshaambiwa havifai, kwa hivyo visiingie, with exception, pamoja na kuondoa kwamba sio tu wote wanyama fugwa wote, wanyama fugwa walikuwa wamepita kwenye taratibu fulani, na nguruwe anafugwa naye lakini hayumo. Tumefahamiana? Au aliyekufa mwenyewe hayumo, au aliyechinjwa kwa ajili ya kafara ya mzimu au kafara ya wakongwa wa vyele ya makaburi au. Na huko nako unakumbuka katika kitabu cha Ahkamul Janaiz aligusia kidogo kule mwisho mambo ya kuchinja chinja kwa ajili ya makaburi, eh? Akaieleza hii nayo. Nayo siku hizi inatanuka kweli, kwa sababu kuna maeneo mengine mnaweza mkapata utata kidogo. Sasa mfano timu zinashindana, kama hizi timu kubwa zinaingia kwa mechi, kesho watacheza finali, wanaambiwa alfajiri chinjeni ng'ombe. Je, ng'ombe huyu aliochinjwa kwa ajili ya kesho finali, huyu kachinjwa uhilla li ghairi llahi au vipi? Linaleta maneno kidogo. Kama ni kuchinja tu na kutoa sadaka kwa ajili ya mpira, litakuwa na mjadala kwa wale wanaosema mpira ni haramu na wale wanaosema ni halali lakini makruhu. Lakini uharamu wa kuchinja huyu mnyama utakuwa hauguswi ikiwa hujasema mpira ni haramu, kwa sababu itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine zozote. Lakini wale wanaoharamisha mpira au wale ambao wanasema haya mambo tunaweza kuwa tunachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mashetani ili tushinde kesho, wanaitilia shuba, wataikataa. Tumefahamiana vizuri hapo? Au mimi kesho nakwenda safari, nakwenda kumdai mtu milioni 20, mgumu anilipi. Sheikh ambe basi asubuhi chinja mbuzi, halafu ndo nenda. Huyu mbuzi anachinjwa kwa ajili gani? Kitoweo, kumlainisha yule anayedaiwa alipe madeni, nia ile. Kwa hivyo tunaweza tukafika mahala tukapata mjadala mrefu mpana katika maeneo kama hayo. Basi illa ma yutla alaikum ghaira muhilli saidi, msiwe gonge kidogo, msiwe wenye kuhalalisha viwindwa, wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi mnahirimia. Ghairu muhilli saidi, si wenye kuhalalisha viwindwa, wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi mnahirimia, yani mmo katika ihramu ya hija, hamruhusiwi kuwinda wanyama wala kuhalalisha vilivyowindwa. Sababu miko ile ukishahirimia, kuna miko moja katika miko yake, umehirimia hija umra, usiwinde wala usichinje mpaka ifike ile siku ya kunini, ya kuchinja. Kwa hapa katikati kuna kuwa ni mwiko. Ikiwa hivyo ndivyo, kama umekatazwa kuchinja, basi na kuwinda pia umefanyaje? Umekatazwa. Na kama umekatazwa kuchinja hao wote domestic na kuwawinda wale vile vile porini hali kadhalika, isipokuwa wale wanyama wenye kukudhuru wakatokea ukapambana kujiokoa. Kwa mfano kaja simba, utapambana, hiyo si kosa hata ukimuua.
Kaja chui, hilo si kosa. Nyoka, hilo si kosa. Hata huyo nyati ukaona anakuletea tabu, anataka kukumaliza, ukapambana naye katokea kumuua, pia si kosa. Itakuwa hapo ni kujihami. Hata ng'ombe kama kapata kichaje na anakujia na wewe umehirimia, ndio kae kitako kwa kuwa umehirimia, pambana hata ukimuua. Kwa hivyo ghaira, hali ya kuwa si wenye kuhalalisha viwindwa, wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi mmehirimia, yani mko tayari katika mchakato wa vitendo vya hija. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu anahukumu anachokitaka. Makani za kusema kwa nini hapa atuhukumia hivi, anahukumu anavyotaka Mwenyezi Mungu, msiingilie. Hizo ni hukumu zake. Yani Mwenyezi Mungu hapa anatumia udikteta. Siku moja niliwahi kusema kwa Mwenyezi Mungu akitumia dikteta halaumiwi. Kwani dikteta maana nini? Ni mtu anayetoa amri halafu anataka itekelezwe na isihojiwe, ndio dikteta. Kwani dictation umeisahau wewe skuli? Hukusoma dictation wewe skuli? Sasa dictation anafanya nini mwalimu? Yeye anasema wewe uandike tu, huna lako. Wewe kazi yako kuandika anachosema mwalimu, ndio dictation, ndio imla. Na ndio maana ule dikteta ukaitwa utawala wa kiimla. Tumefahamiana? Wewe kazi yako sasa kutekeleza tu kile unachoambiwa. Na ndio maana wale watu wazuri kwa dictation ya lugha yote, Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, wanakuja kwa wazuri kwenye uandishi wa habari, wanakuja wazuri kwenye ukatibu katika vikao. Kwa sababu mtu anasema yeye anafanyaje? Anaandika. Mtu anasema yeye anaandika. Usifikiri rahisi sana ile. Tena wale wanafundishwa shorthand, hasa wale waandishi wa habari wanafundishwa shorthand, kuandika kwa ufupi. Akikuonesha ile notebook yake wewe husomi. Yeye mwenyewe anakwenda anapiga kwenye kompyuta yake, anaangalia, anasoma, anajua. Akitoa taarifa juu ya utekelezaji wa ilani, mheshimiwa alisema, anapeleka tu. Kazi kubwa ile. Tunarudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anahukumu anachotaka. Msianze kutia logic zenu hapa mkafikiri kwa nini we hivi, kwa nini we hivi. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Ukifahamu hekima sawa, ukifahamu basi kuna eneo lazima utekeleze kwa sababu ndivyo alivyotaka. Na inaambiwa dini ya Kiislamu kuna upande fulani ina mambo ya kijeshi. Maana jeshini amri ya mkubwa haihojiwi, na kwenye Uislamu amri ya Mungu haihojiwi wala amri ya mtume haihojiwi, inatekelezwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, nakuja tena kwa mara ya pili, la tuhillu sha'air Allahi, msihalalishe alama za Mwenyezi Mungu, au neno la sasa vielelezo vya Mwenyezi Mungu msivihalalishe. Manake yale mambo ambayo Mungu kayaweka kuwa ni mwiko, nyie msiyafanye kuwa ni halali. Kwamba ushahirimia unatakiwa usijipake manukato, usinyoe nywele, usimwage damu, basi yale yote lazima muyatekeleze. Sha'air Allah. Ukisali uwe na udhu, utekeleze. Ukifunga usitukane, usile, usinywe, usifanye yale mambo ya starehe. Sasa ukivunja ile miko na taratibu, ndio vielelezo. Pia unaweza ukatumia miko kwamba enyi ambao kwamba mmeamini, msihalalishe miko ya Mwenyezi Mungu. Akishakukuwekeeni mwiko, yani katazo, basi lazima muheshimu. Wala shahra alharama, wala ule mwezi wa mwiko msiuhalalishe, ambao hairuhusiwi kupigana, msipigane. Na miezi mitukufu ipo imetajwa, ikiwemo ile miezi ya hija, yote ile ni katika miezi mitukufu, na ikiambatana na yale maeneo matukufu kwa ibada ya hija na umra, ndio yanazidi, kwa sababu yale maeneo ni matukufu muda wote. Halafu ikaingia na miezi mitukufu tena, inakuwa mahala patukufu na muda mtukufu. Kama ile siku ya Arafa aliposema Mtume, fi baladikum hadha, fi shahrikum hadha, fi yaumikum hadha, ikasema katika mji wenu huu, mwezi wenu huu na siku yenu hii. Maana ilikuwa ni siku ya Arafa, mfungo tatu, eneo lenye la Arafa Maka. Kwa hivyo vitu vitatu vimejenga utukufu pale: eneo, mwezi na siku.
Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kazinyanyua baadhi ya siku, kayanyanyua baadhi ya maeneo na baadhi ya miezi, na lazima kuiheshimu. Na katujua sisi, akitutukuzia mwaka mzima, dunia nzima, siku zote, tutaweza wapi? Hatuwezi. Kwa hivyo akaziweka baadhi ya siku zinyanyuke kuliko siku nyingine, akaweka baadhi ya maeneo yanyanyuke kuliko maeneo mengine, akaweka miezi nyanyuke kuliko miezi mingine, ili angalau tuseme huku kwingine kote tumeteleza teleza, basi miezi hii tu mliopewa na siku hizi na maeneo haya mnashindwa. Kumbona ukipita maeneo ya kambi ya jeshi hufanyi zogo, timu ya mpira imeshinda shangwe, oya oya, lakini mnapita mahala pana kambi ya jeshi mnabema kelele, mnanyamaza kimya mpaka mvuke kwanza, sema hapa wenyewe hawa tukafanya zogo wakitimka hawa sasa balaa. Si kwa sababu ni maeneo yana kanuni zake na sheria zake. Lakini watu wanapita msikitini hapa zogo shangwe mpaka waambiza hey, hey, msikitini msikitini, wengine hata wasikii. Harusi siku hizi imepungua ile pwa kumpwa ea pwa kumpwa kumpwa kumpwa. Unakumbuka Dr. ile ya Beni zamani? Mbwa kachoka. Mbwa kachoka. Wewe mlofu unakumbuka mbwa kachoka? Zamani wakizunguka mitaani mbwa kachoka, we mbwa kachoka, eh? Mabeni huku juu si sana fuona. Ulikuwepo Bamrisho? Wenyeji nyewe huko juu au si mwenyeji wewe umetoka kule kwetu mbwa kachoka. Iko ikipigwa beni rafiki yangu watu tabani tafrani, inaweza kuzunguka beni mtaani hapo fujo, watu wanakata viuno tu na matarumbeta puu, eh? Jamani basi basi adhana msikitini mpaka wasemeshwe. Na aghlabu wale wanapiga matarumbeta na watu wa mabangi wale. Wakishakolea ndo wamekolea. Sasa lazima kuwe na maeneo ya utukufu, nyakati za utukufu, ikiwa ni siku, ikiwa ni mwezi, eh? Kwa hivyo ndio maana yake. Wala alhadia, wala ile zawadi msihalalishe. Hadi ni zawadi, lakini hapa anakusudiwa mnyama anayepelekwa. Yule mnyama anayepelekwa. Zamani ilikuwa watu wanatoka na wanyama wao wanakotoka, wanakwenda nao Maka kwa ajili ya kuchinja kwenye hija au kwenye umra. Nilikuwa kazi kweli. Anafika kakonda yule mnyama, safari ndefu. Na wakati mwingine anasafiri na magunia ya majani, si ndio chakula chake? Lakini sasa hivi mbadilika, serikali yenyewe inaagiza wanyama mapema sana kwa meli, wanaletwa pale, alafu wanafugwa pale, wanapewa chakula cha kutosha pale, alafu wewe unanunua ule kundi lenu lina oda, linatoa oda, wanatengenezewa, wanawekewa wanyama wao. Imepungua kidogo. Sasa yule akishakuwa kachukuliwa mnyama yule, anakwenda kwa ajili ya ile shughuli, huku njiani kuja kumnyang'anya, kumuiba, kumuuza, linakuwa kosa, kwa sababu ile nia ishakuwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kufanya ibada. Tumefahamiana? Kwa hivyo msimhalalishe yule kwa mambo mengine, akatimize lile lile lililokusudiwa. Wala alqalaida. Qalaida ni wale waliokuwa wametiwa makongwa, mapingu, wanavishwa vidani, wanavishwa minyororo. Walikuwa zamani hawa, Mungu hakuwahalalisha. Yaani msifanye kuwa kwa sababu anakwenda kwenye hija basi avishwe mnyororo maalumu, atiwe kidani, avalishwe pingu. Hao hakuwahalalisha Mwenyezi Mungu, na nyie msiwahalalishe. Wanaitwa makongwa. Kongwa ni lile linalotiwa mbwa wa polisi hapa kwenye shingo, alafu anafungwa na mnyororo, linakuwa kama bangili nene hivi, kwa sababu ule mnyororo akitaka kufurukuta unazuiwa mnyororo ule. Sasa lile linambana, likimbana anarudi nyuma. Na kuna sehemu huko Dodoma inaitwa Kongwa, ni wilaya hasa inaitwa Kongwa, yani inaitwa Makongwa au Mapingo. Sasa walikuwa zamani wanawavisha madubana kama yale, halafu wanawaachia tu. Yule anakuwa vile kama akafika mahala anakuwa kawekwa wakfu. Kimkuta kavishwa lile, inakuwa kawekwa nini? Kawekwa wakfu. Na Mwenyezi Mungu hakuhalalisha kuwatia hayo makongwa. Na yule anayepelekwa hija naye alikuwa anatiwa lile. Hakuhalalisha hayo makongwa ya kutiwa mapingu wale wanyama kwa ajili ya kwenda huko kwenye hija, wende wakiwa free kama wanyama wengine wowote.
Wala amina albaita alharam, wala wale wanaoipa amani, wanaoipa amani lile jumba tukufu, nao msiwafanyie bughdha. Watu wanaoipa amani nyumba tukufu nani? Kama askari, walinzi, mgambo na watu wengine wote wanaoishi kwa amani, wafanya biashara. Isiwe tena nyinyi mkenda hija mnakwenda kuwafanyia fujo kwa sababu mmeingia katika mji wa watu, mfanye mnavyotaka. Na lipo tatizo hilo, pelelezeni nyewe. Kama mfano kwenye mambo ya mipira, timu imefungwa, mashabiki wake kutoka huko wanafanya nini? Unaweza kuharibu vitu mitaani, wakapiga mawe, mataa. Hata hapa watoto wakifeli wengine chooni wanafanyaje? Wanakata mifereji, wanaandika matusi, hasa ikiwa ule mwaka ni wa mwisho. Na wengine hata kama hajafeli, kamaliza tu form 4 anajua arudi tena hapa, anafanya vituko. Sasa kuna watu wakitoka Maka anafanya vituko pale pale Maka, na wengine wakiingia wanafanya vurugu. Basi tu ni tabia za kishenzi zipo. Hasa msiharibu amani, msiwaharibu watu wanaoipa amani ile Maka, mkawafanyia fujo, mkawanyang'anya vitu vyao. Tizameni maandamano, athari zake. Ndio wakati mwingine serikali inazuia maandamano, mnasema nchi hazina demokrasia, lakini na haya maandamano nayo yana nini? Kuna maandamano yanayofanyika halafu asibiwe mtu kitu. Kuna maandamano yanayofanyika pasirushwe mawe mahala. Sasa tunatafuta nini kubwa kwenye haya maandamano? Bora yale maulidi ya Zafa. Siku hizi amekufa maulidi ya Zafa. Unajua maulidi ya Zafa, dokta? Wanazunguka watu wasoma maulidi. Nye bado mlenge kwenu hapo maulidi ya Zafa au hamna? Maulidi yanasomwa, watu wanatembea njiani, wanasoma milango, wanashangaa kama maandamano. Lakini yalikuwa hayana bughdha. Na mashia zamani walikuwa Muharram wanatoka na mabendera yao mji mkongwe kule, wanapita yote mabendera meusi, wanatangaza habari za Hussein, lakini bila vurugu. Tena wanakuwa na machupa ya maji, wanagaia watu juice, wanawapa watu keki, sharbate, watu wanayashangilia. Hatusemi tunakubaliana na fikra zao zote, lakini tunazungumzia ile amani. Sasa tusiwabughudhi watu katika amani yao. Sasa wale wenye kuleta amani katika mji wa Maka, nyewe msiwabughudhi kwa sababu mnakwenda kwa wingi mkafanya fujo. Moja katika mambo ambayo Irani ilituhumiwa kipindi kile cha utawala wa Khomeini, kwa sababu katika nchi za Asia ilikuwa ikipeleka mahujaji wengi kuliko wote ilikuwa ni Iran. Inaweza kupeleka mahujaji mpaka 10,000 wakati ule. Sasa wakifika wote wanaandamana pale, wanataka kuipinga serikali ya Saudia, wanataka kupinga Iraki, pale pale kwenye tawafu wanageuza maandamano, wanavuruga amani, na ushasababisha mpaka kupoteza maisha kwa baadhi ya watu walikuwa wakihudumia msikiti ule. Sasa hili ni tatizo. Mkusanyiko mkubwa ule wa watu, ukifanya fujo kidogo tu, ukiwatisha watu tu, kuna bomu limeripuka huko, ukipiga baruti tu, akili za watu zikivurugika tu kidogo, watakanyagana sasa hivi pale. Na kuna watu wazima, kuna wagonjwa, kuna watu dhaifu kwa kila namna. Kwa hivyo hakuna jambo kubwa kama kuhakikisha amani katika mji ule mtukufu wa Maka, hasa wakati wa ibada ya hija. Ndio ile wala amin albayt alharam. Yabtaguna fadlan min rabbihim, hao wanaokwenda wanatafuta fadhila za Mola wao, waridwana na ridhaa. Wanaokwenda huko wanatafuta fadhila za Mola wao na ridhaa kwa kufanya ibada ya hija na ibada ya umra. Sasa mnawabughudhi vipi? Nao ni watu wa amani kabisa, wanakwenda kutafuta fadhila na ridhaa. Kwa hivyo hayo ni mambo wanatanabaishwa Waislamu wasiyasababisha. Wa idha halaltum, na mtakapohalalika, yani mtakapomaliza mambo ya msingi ya hija, mkatoka kwenye ile ihram, ule mwiko sasa, fastadu, windeni wanyama kama mnataka kuwinda.
Pale mwanzo mlikatazwa, na siku hizi hata hiyo baada yake, kwa sababu hao wanyama wenyewe hawapo, mtaharibu mazingira. Hii ya kukatazwa mwanzo ni kwa sababu ya kuhirimia, na ile ya kuruhusiwa ni baada ya kuhirimia. Lakini sheria za nchi zinakataza hata baada ya kuhirimia, kwa sababu Saudi Arabia ni nchi ya jangwa, ukiwinda wanyama ndio unazidi kuimaliza. Kwa hivyo ni sheria sasa ya nchi na watawala tu hawataki wanyama wao wawindwe. Kama sasa hivi Jozani hapa, Jozani Mlenge si pamezuiwa tusiwinde pale mnyama, au umeruhusiwa? Pameruhusiwa? Haparuhusiwi Jozani. Kwa sababu sisi tuna nini pale? Paa ndo kitu kikubwa. Paa yenyewe hakuhesabika. Ayama ma'dudatin faman kana minkum maridhan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Tutawamaliza. Na kuna baadhi ya nyakati hata bahari huzuiliwa kuvua watu. Wakishaonekana kwa samaki imepungua kwa kiwango kikubwa, lakini watapiga kelele wavuvi, hasa kwa sisi ambao ni watu wa visiwa. Lakini ziko nchi wanazuia kuvua hasa katika baadhi ya maeneo. Nakumbuka leo kusikia wakati fulani kwenye BBC, Spain walizuia sehemu kubwa ya bahari yao watu kuvua kwa muda. Wakasema anayetaka awe na chombo kikubwa aende bahari kuu, lakini sio hizi bahari za karibu karibu. Sisi tuna bahari kubwa hasa upande huo huko. Zinakuja mpaka meli nyingine hata serikali hazina habari, zilikuwa zinakuja kuvua samaki. Zimekamatwa baadhi ya meli, mnakumbuka nyinyi, katika bahari yetu. Kwa sababu sisi hatuwezi kufika kwenye bahari kuu tukavua. Basi fastadu, jiwindieni. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala usikukosesheni uadui wa watu. Usikufanyeni mfanye makosa. Neno gumu sana hili. Wala yajrimannakum, wala usikufanyeni mfanye makosa uadui wenu na watu, kwamba mtu huyu namchukia, basi leo ndo nishampata hapa Maka nimpige. Kusikukosesheni kule kuwa kwenu na uadui na watu wengine mkafanya makosa. Msifanye makosa pale Maka, hata mkionana hivi na hivi, ugomvi wenu uacheni kwanza. Tumefahamiana? Hapana kisasi pale, hapana kufanya ugomvi pale, mkatafutane huko. Tizameni tabia za watu wadogo, wanaweza kuwa wamekerana kwenye udhu huko. Mimi sina sali kwenye kiti pale, wakati mwingine wanakuja nyuma kufunga hapa safu, basi mwenzake kampiga konzi kule kwenye udhu, yule kakimbilia kaja zake, basi naye shafika kufunga sala, naye anampiga konzi pale pale ndani ya safu. Wewe alafu anafunga sala. Watoto mimi nawaona kwa macho yangu hawaheshimu kwamba hapa tuko kwenye sala, na yule afa maksudi anampiga mwenzake kule kwenye udhu, nako vile vile haifai, lakini huko kwenye sala ndo haifai zaidi. Hasa mmepigana huko, alafu mnakuja mnakutana kwenye tawafu Maka, ukasema ehe, nakutafuta mshenzi we. Lichakuwa tatizo. Iliwahi kuzuka joki moja, sijui kama ni kweli, watu wakaivumisha sana katika ile miaka ya 78 79, tulikuwa tunapigana sisi na Uganda. Alafu ikatokea mwaka mmoja rais wetu wa Zanzibar wakati ule Mheshimiwa Aboud Jumbe kenda Umra, na yule Idi Amin kule Uganda kenda Umra, wakakutana kwenye tawafu. Watu wanadai hata walikunjiana hivi, shenzi wewe. Walizo kasema hawa wazee hapa tuko kwenye tawafu bwana, hiyo vita huko. Ilizushwa tu hapa joki, sijui kama kweli. Maana wakati ule rais wa Tanzania ni Nyerere, kwa hivyo huwezi kusema kenda Umra Nyerere, utasema leo kwenda Umra nani? Makamu wa rais wakati ule ni Aboud Jumbe. Idi Amin ni Muislamu. Lakini sidhani kama ilikuwa kweli, nafikiri ilivumishwa tu. Tulisikia sana sisi, ukisikia bamrisho mitaani kwamba Aboud Jumbe na Idi Amin walikutana Maka. Na nchi zinapigana vita. Sasa hilo ni tatizo. Sijui mkafika mka ugomvi wenu na watu usikukokoteni au kusikukosesheni kugombana kwenu na watu. Ansaddukum anil masjidil harami, kwa kuwa wamekuzuieni na msikiti mtukufu wa Maka, antatadu, kufanya uadui.
Manake mwanzo Waislamu walikuwa wanataka kwenda hati Maka walipokuwa Madina kufanya ibada ya hija na ibada ya umra, lakini wale wa makafiri walikuwa wanawazuia. Baadaye wakaikomboa Maka. Walipokomboa Maka, baadhi ya makafiri walikuwa wako hai ambao walihusika kuwazuia wasiingie pale. Kwa sababu mkiingia pale nyie tena msiseme ah, huyu alituzuia, piga bakora. Msifanye hivyo. Nyie mmekwenda kwa ajili ya hija, fanyeni hija, mmalize, muondoke. Msirudishe mambo ya nyuma. Tumefahamiana vizuri hapo? Antatadu, kufanya uadui. Wataawanu, nasaidianeni hata na hao makafiri, alal birri, katika jambo la wema, wattaqwa, na ucha Mungu. Ikiwa jambo lile litakuwa jema, kwa mfano la kuleta maji kwenye eneo la hodhi. Kwa hivyo kama kisima cha kafiri kitatoa maji, chukua maji peleka, kwa sababu ni wema. Na kuwapa maji watu wa Maka ni ucha Mungu, hasa wanaokuja kufanya mambo ya hija. Kwa hivyo yale mambo ya msingi ambayo yatakamilisha ucha Mungu, hayo yafanyeni. Ngoja nikupeni mfano. Niulizwa siku moja swali hili. Watu wamejenga msikiti kijijini, lakini hakuna maji. Lakini jirani wa msikiti ule ni Mkristo, ana kisima. Akakubali yeye ifungwe pampu, hodhi la msikitini lijazwe maji, alafu akisha kujaa inazimwa ile pampu. Yakimalizika tena anavutwa kutoka kwake. Nikaulizwa swali, shekhe, udhu tasihi? Hii ni kama vile yale maji ni najisi. Umeona Waislamu tulivyo sisi na misimamo ya ajabu ajabu. Kwani maji yakitoka kwa Mkristo anakuwa najisi? Na kile kisima sio kwamba ametoka labda kwenye zizi la nguruwe au alikogea yeye. Maji ya kisima. Tena mnafunga pampu mnayavuta, na baadaye unasema shekhe, udhu wetu utasihi. Hii swali linazaliwa vipi hili? Kwa sababu ya misimamo mikali. Kwani haya maji tunayotumia sisi kufungwa kwenye mabomba, tunajua huko kwenye mitambo yuko Mkristo au Muislamu aliyefungwa huo mtambo? Hii water supply hii, unajua leo uko kwenye control ya water supply ni mtu wa dini gani? Hasa unahukumu nini wewe? Sisi tunahukumu utohara wa maji kwa yalivyo maji na sifa zake, kwamba hajabadilika rangi, ladha wala harufu wala hana najisi. Sio suala kwamba yametoka kwenye mamlaka ya nani. Na mara nyingi aya hii watu wanaipeleka kwenye kushirikiana Waislamu kwa Waislamu tu. Ndio ile wataawanu ala albirri wattaqwa, maana yenyewe kwa wenyewe, Waislamu kwa Waislamu. Lakini aya iko katika mapana zaidi na kwa mtiririko inaonesha shanaanu qaumin, kusikukosesheni kuwa na uadui na watu, kwamba nyinyi msifanye haki, tendeni haki. Kwa hivyo uadui ni nani? Sio maadui zenu katika dini. Na shirikianeni na hata hao maadui, lakini katika mambo ya wema nataka kujengeni nyinyi ucha Mungu. Ushirikiano baina ya Waislamu wala uhitaji kutajwa. Innamal mu'minuna ikhwa. Tukifafanua hizi watu wasema yule ana misimamo baridi. Sio misimamo baridi, ndio ukweli. Tumetia sana joto jingi katika misimamo mpaka imefika mahala tunafanya uadui. Ikiwa ushirikiano wenu utakujengeeni nyinyi wema na mtaweza kutengeneza uchamungu wenu, si tatizo. Ngoja nikwambie, nilizikuta kanzu mie zinauzwa bei che mjini, lakini kila unaotizama huku, ukitizama huku kwenye ushingo imeandikwa made in China. Imetengenezwa wapi? China. Kanzu ya msikitini. Sasa tuhukumu vipi? Inafaa kusali kwenye kanzu hizo au haifai? Fatwa inasema. Na hiyo misala, angalau feni utasema si lazima, mtu anaweza kusali bila feni. Kanzu na msala. Hatujapata ushirikiano na watu makafiri.
Tena China basi hata Mungu haamini. Afadhali wewe unaamini Mungu, wewe hata Mungu hamwamini. Kakutengenezea kanzu na wewe unasalishia watu. Na Saudi Arabia ziko tele, ndio nataka nikwambie. Basi wanaotengeneza sana kanzu duniani hizi tunavaa sasa msikitini ni China, Japan. Tenda zile nguo za ihram zote tenda yake ndio wao wa China. Tunazofanyia hija. Ndio nakwambia maisha misimamo mikali haijengi Uislamu. Tukiyasema haya wanasema tatizo nyie mashehe. Wataawanu, nashirikianeni na wasokoa Waislamu ala albirri, juu ya jambo lolote litakalokuwa la wema, wattaqwa, na lile la uchamungu kwenu kwa wao, au la kujiepusha na madhara. Ukichukua neno takwa pia kwa maana kujiepusha na madhara, basi mtashirikiana nao katika lile jambo ambalo linaepusha madhara, kama environmental issues. Mtashirikiana kwamba hii inaharibu mazingira, kwa tushirikiane sote kulizuia lisiharibie nini, lisiharibu mazingira. Lakini mbele akasema wala taawanu, wala msishirikiane nao ala alithmi wal udwani, katika dhambi na uadui. Ingekuwa ni wenyewe Waislamu kwa Waislamu, kwani Waislamu wanashirikiana katika dhambi na uadui kwa kawaida? Bila shaka wanaoshirikiana katika dhambi na uadui watakuwa si Waislamu. Sasa msishirikiane nao katika jambo la dhambi na kuwafanyia uadui watu wengine wasiokuwa na hatia msingi, lakini katika yale mambo yote mema na ya faida kwenu shirikiane nao, ndio binadamu. Mnakwendaje katika dunia bila hivyo? Dunia hii mtaishi vipi sasa ikiwa nyote mtavutana kwa kiwango kikubwa, hamshirikiani katika mpaka yale mambo ya wema? Hilo litakuwa tatizo. Inna Allaha shadidul iqabi, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, anaadhibu vikali sana. Kwa hivyo mkifanya makosa mtaadhibiwa. Ainofuata, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, ameharamishwa kwenu mnyama aliyekufa mwenyewe. Ndo almaitatu, aliyekufa mwenyewe, hatfa amfi, kafa mwenyewe, kibudu, anaitwa kibudu ule katika lugha za ndani, kibudu kile ndo anasema asili ya Mgelema kule. Anasema yule bibi alitoka huko akamkuta kuku kakanyagwa na gari la ng'ombe, akamchukua akamtia kwenye mkoba, mkongwe Salumu akamtia kwenye mkoba, anakuja naye mwanawe akamuona, akasema ma, huyo kuku nkibudu vongele ma yani mtupe. Wanapodai ati pale Mgelema pameitwa hivyo, hatujui kama kweli au ni story tu za watu kututania tania sisi watu wa pande za kule, lakini manake ngele ma, mtupe mama, kugea au mgele manake mtupe. Kibudu manake aliyekufa mwenyewe, matat hatfa amfiha. Kwa hivyo hurimat alaikumul maitatu, imekuwa haramu kwenu kilichokufa chenyewe, kibudu, sio yule aliyechinjwa. Aliyechinjwa kafa pia, kwani akichinjwa hafi? Kwani tunamchinja ili afanyeje? Apone? Ili afe. Kwa hivyo ina maana huyu anayekusudiwa aliyekufa mwenyewe, sio yule aliyechinjwa. Na mbele utakuja kuona huko namna ya kuchinja au njia nyingine zote zitakazoruhusiwa. Wadamu, na damu halisi kabisa, damu, damu, alifu na lam kaitia adamu, damu halisi. Kisusio, kwa wale walioishi maeneo ya Uchagani kuna kitu kinaitwa kisusio. Kisusio inachukuliwa damu, wakati mwingine inachemshwa, wakati mwingine hata haichemshwi, inawekwa kwenye friji au kwenye baridi mpaka inaganda, inakuwa kama pudding au kama uji uliolala. Inaitwa na chumvi kidogo na vitu vingine vya kukata harufu, labda inakorogwa, unakula kama pudding asubuhi. Kiafya daktari, ni tatizo kubwa eh? Kwa sababu bakteria mle wana bakteria wengine hata kwa kuchemshwa hawafi. Wengine wanaichemsha kidogo, alafu wengine wanachukua kitu wanapika chakula afu wanatia kidogo na kisusio. Kwa hivyo damu ni chakula hasa kwa baadhi ya watu. Inawekwa kwenye bakuli inaachwa wazi hivi kidogo ipate baridi, inaganda.
Mwingine kula kwa mkono hasa anajiramba, inakuwa nzito. Kwa hivyo damu na damu halisi kuila ni haramu kwenu. Walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe. Na hapa pana mjadala waliuleta zamani watu wa dhahiri na kidogo sasa umeibuka, lakini hapa katikati palikuwa kimya kwamba lahmul khinziri tumechukulia tu nguruwe haramu, nguruwe haramu. Lakini aya imesema nyama, haikusema ngozi, haikusema mfupa, haikusema kinyesi, imesema nyama. Ukisema damu ya nguruwe itaingia kwenye damu kule, damu kwa ujumla wake zote zimekatazwa, ikiwa ya ng'ombe, ikiwa ya mbuzi, ikiwa ya kuku, ikiwa nani, na ya nguruwe imeingia. Lakini je, ngozi ya nguruwe? Je, mfupa wa nguruwe? Je, kinyesi cha nguruwe kukitumia inafaa haifai? Unaona kama ni vitu navileta vya ajabu ajabu, lakini nakwambieni vinatokea. Wakati mmoja Dar es Salaam palikuwa pana mzozo mkubwa sana pale kwamba mchicha mwingi unaolimwa katika mkoa wa Dar es Salaam unategemea mbolea ya mavi ya nguruwe. Ikabidi Waislamu wakae kitako sasa, wanataka kuweka msimamo wa kususia kula mchicha. Bahati nzuri na mimi nilipata nafasi nikiwa pale ya kualikwa kwenye taasisi moja ya Kiislamu ambayo nayo ilikuwa imepewa ajenda hiyo kuijadili. Nikamwambia sikilizeni, kwani aya imesema kitu gani? Si imesema walahmul khinziri, haikusema waghaitul khinziri, na mavi ya nguruwe hajatajwa. Tusijadiliane juu ya hili. Halafu mavi yenyewe si kwamba yanakwenda kuliwa, yanatiwa chini. Kwani ikiwa mchicha unalimwa kwa mavi ya binadamu, yale mavi ya binadamu ni halali kuyala? Je, ule mchicha utakuwaje? Haya, ikiwa ni mavi ya ng'ombe au mavi ya mbuzi, kwani yale mavi ya ng'ombe na mavi ya mbuzi ni halali kuyala? Je, mchicha utakuwaje? Huku chini ya ardhi kuna kwenda vitu chungu nzima, kuna kwenda mpaka maiti. Ndio maana wale wengine wakatoa fatwa mchicha wa makaburini haramu kuula. Uharamu wako unatoka wapi? Kwamba ati palikuwa pana maiti, mbolea ya maiti. Kwani hapo unapolima wewe mchicha una hakika gani kama karne mbili zilizopita hajazikwa mtu? Si heshima kwenda kufanya makaburi kuwa ni shamba, tunakubaliana. Lakini kusema kuwa haramu nalo ni tatizo jingine. Uko baharini tunakula sisi masamaki chungu nzima, unajuaje kama watu wanaozama hawaliwi na samaki huko? Sasa wewe samaki umeletewa akanenepa, unajuaje kama alikula maiti huko? Vitu vingine ukichimba chimba sana utajizonga kwenye mafatwa. Tuliache hili, tusilishabikie. Ingawa mtu akiweza kuepuka akapata mbolea nyingine ni bora zaidi, lakini tukiliingia hili tutasababisha vurugu zilizokuwa si za msingi katika jambo ambalo halijawa hoja yake imenyooka sana. Na sisi Waislamu ndo tulivyo, tunaweza tukaenda tukapoteza roho za waumini kwa jambo ambalo hata halijanyooka kihoja, ushabiki tu. Basi walahmul khinziri, na nyama ya nini? Ya nguruwe. Tulipata changamoto moja kubwa sana kwamba kuna mtu Ulaya alivunjika sehemu ya mfupa akajaziwa mfupa wa nguruwe. Na kuna wengine imebainika sasa kwamba baadhi ya viungo vya ndani hata figo ikifa inatiwa figo ya nguruwe. Je, mtu akitiwa kiungo cha nguruwe ndani ya mwili wake naye Muislamu, ibada yake itakuwa vipi? Na je, mwenyewe hageuki kuwa najisi? Nilizungumza katika Al-Fatah TV online swala hili, ilikuwa changamoto kubwa, lakini comment zilizotoka nje zilikuwa nyingi kwa kweli. Tuliligusa tu, hatukulifikisha kwenye hitimisho lake, lakini lilikuwa lina changamoto kubwa sana. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichonyanyuliwa sauti ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa maana kimekwenda kuchinjwa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya makafara, kwa ajili ya majini. Kwa vile tumekuja kuleta sadaka yenu kwenye mapango mo. Anachinjwa mbuzi wa muhanga pale, anachagawa mtu, wala wao waganga, wala wao waganga, mbuzi wangu wa muhanga, wala wao waganga. Ngoma imekwisha.
Kakabidhiwa mbuzi pale na damu zimemwagika. Je, mbuzi huyu halali kula? Si halali, kwa sababu kachinjwa lighairi la, si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mizimu na mihanga. Je, mtu kachagawa, nataka nkubebe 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 na mapunji ya kusokota. Wakisema nkubebe wanakusudia mbuzi. Majini wanasema nkubebe ni mbuzi na mapunji ya kusokota wali. Kwa hivyo wanataka mbuzi kwa wali. Watu wakaenda wakamchinjia mbuzi wakapika wali. Je, mbuzi huyu aliyechinjwa nkubebe huyu na mapunje haya ya kusokota halali au uhilla li ghairi llahi, amechinjwa kwa asiyekuwa Allah, kwa kuridhisha shetani au kuridhisha jini? Fatwa ya wanazuoni wenye msimamo wote si halali, kwa sababu kachinjwa sio kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Na wengine wakasema mpaka ule wali, mpaka halua, mpaka mikate ya manda, mpaka visheti, vyote si halali. Lakini wakasema huyu tunasema yule aliyechinjwa hapa tunazungumzia kuchinja ni ile nyama tu, vyakula vingine. Wengine wakasema hivi si haramu kwa sababu havijachinjwa, hivi vimepikwa. Lakini madhumuni ni nini? Madhumuni ni yale yale mamoja. Kwa hivyo fatwa sahihi ni kuvikataa vyote pamoja na mikate ya manda, vitumbua, sijui nini, vyote vilivyotengenezwa kwa ajili yake. Kama hujui masuala mengine, lakini ukijua usile. Walmunkhaniqatu, na kilichonyongwa nacho haifai kula, kama kilinyongwa kwa kitanzi au kilinyongwa kwa mkono, kama kuku, njiwa, hivi tu mtu anazungusha anavuta mkongo. Hujaikumbuka hiyo? Na hasa kama huna kisu, umempiga ndege paka anguka, unamuona papo tu papatu, nitamkosa, unakamata kichwa unazungusha tu, alafu unachomoa, tayari mambo. Utotoni hata mimi nishafanya bwana, tusameheane tu. Mwenyezi Mungu atusamehe wakati wadogo na hatu ya juu hayo. Wewe lofu ushafanya, usije kuinamisha kichwa hapa. Bamrisho hujapiga ndege ukafanya mambo kama hayo. Tumefanya utotoni, lakini yale hayahesabiwi kwa sababu hatujawa watu wa sheria. Kilichonyongwa. Walmauqudhatu, na kilichopigwa kitu kizito. Kilichopigwa kitu kizito kama nyundo, rungu au hata jiwe, gololi kwa manati umempiga kichwani ule njiwa, ikawa ndo kafa kwa hiyo hiyo tu ulompiga. Kilichopigwa kitu kizito, kwa kilichopondwa pia, hata kama gari imepita imekanyaga kichwani, lakini gari kama imekanyaga mguu au imekanyaga kiuno au mbavu na ukamkuta bado mzima ukamchinja, utakuwa umemwahi. Tutaona huko mbele mambo ya kumwahi. Lakini kama kichwa ndo kilichopondwa, humwahi, atakuwa ameshakufa. Labda iwe kakanyagwa pembe tu kidogo au sehemu ya kichwa, lakini hasa sasa kipondwa kichwa sawa sawa, kama ndio maana wapigaji wanapiga kichwani, ati sasa kichwani ndio unammaliza. Hii kwenye wanyama, si samaki. Kwenye samaki hakuna tatizo. Walmutaraddia, tuna aliyeanguka, kaanguka kutoka juu huko, kama ni mti, kama ni nini, mlima. Mbuzi na kondoo kwa Arabuni sana wanakutana na kesi hizi, kwa sababu wanapanda milima, halafu anakuja anateleza, anaanguka. Huku kwetu sisi nyumba za ghorofa hazifugwi mbuzi. Sikwambii ng'ombe, ng'ombe ndo haingii ghorofani kabisa, eh? Kwa hiyo habari za kuanguka, na hakuna miti mirefu ya kwamba mbuzi apande mpaka juu alafu akianguka afe, si sana. Anapanda vijimiti miti wakati mwingine mbuzi, mipera minini iliyokuwa imara, lakini si mirefu ya kwamba akianguka afe. Lakini hawa wana milima, Wakati mwingine kuna nyasi juu ya milima, anapanda nao kwenye nyasi kule kuwalisha, alafu anakuja anaanguka yule mbuzi. So almutaradia tuna alianguka. Wanatiha tuna aliyechomwa pembe na mwenzake ikamtoboa akafa. Wanapigana wale, alafu wanachomana pembe. Anaweza kuchomwa pembe. Kwa hivyo akichomwa pembe, hata akichomwa huo mkuki kama si wa kuwindwa, jiti kwa mfano, ukienda mbio kuna jiti limekaa hivi, uchanja ukamchoma. Kwa ndege hata mwiba unaweza kumchoma kwenye shingo, shazia, chochote kile. Si halali kula wote hao. Wama akala sabu, na yule aliyeliwa na mnyama mkali, mnyama winja, wanyama winja au wanyama winda kama chui, simba, fisi, mbwa mwitu, ndio mnyama mkali. Halafu akambakisha. Hili nalo lina maelezo mbele, tutakuja kuyaona katika darasa ijayo, kama huyu kafugwa, alitomezwa au alikwenda mwenyewe mnyama mkali au vipi, lakini kilicholiwa na mnyama mkali kikabakishwa, lakini katoa illa ma dhakkaitum, isipokuwa mlichowahi kukichinja. Kwa mfano, mmekwenda mmemkuta fisi au chui anakula mnyama wenu, kuku au nani, mkawahi kumfukuza, halafu yule kuku mkakuta kaliwa mguu lakini hajafa, mkawahi kumchinja yule kuku, basi mmewahi kumuokoa, mtamla, lakini ile eneo alilokuwa kala yule mnyama mtakata kipande kile mtatupa. Na mbuzi hali kadhalika. Illa ma dhakkaitum, isipokuwa mlichowahi kukichinja, mmekikuta hakijafa. Wama dhubiha, na chochote kilichochinjwa ala nusubi, kwa ajili ya viguzo, masanamu, nacho hakifai. Viguzo hapa ni masanamu. Zamani kulikuwa na viguzo vyao maalum wanachinjia enzi hizo, kama vile viguzo unavyoona viko pale Jamhuri Garden kwenye bustani, au kule makumbusho kubwa na makumbusho ndogo, vile viguzo alafu vinapitishwa mnyororo kutoka kwenye tundu hapa, hata hospitali vipo kwenye zile, au botaniki kwenye bustani, viguzo kama vile, au kule Forodhani pwani kule kuna vile viguzo vilivyotengenezwa sasa hivi vimejengewa tena juu yake, vile ndo ansab, viguzo. Kwa hivyo vilikuwepo kila mahala, wanakwenda wanachinjia mnyama kwa kafara zao maalum, lakini mradi wake ni kilichochinjwa kwa ajili ya makafara, nacho vile ni haramu kula. Wa antastaqsimu, na kupiga ramli au kuagua bila zlami, kwa mabao, kwamba mnapiga ramli kuagua jambo, na hili nalo limekatazwa. Hili haliingiliani na kuchinja. Kupiga ramli ndio maana yake. Dhalikum fisqun, huo nyinyi ni uovu, msiufanye. Msaada kwenye tuta, tutakuja kuanza alyauma yaisa alladhina kafaru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusali.